نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإن تقواه سبيل الموصل إلى الله وإلى جنته. فقد روى الإمام البخاري رحمه الله تعالى ومسلم في صحيحيهما عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: تلا رسول الله صلى الله عليه وسلم هذه الآية: هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات، فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. قالت رضي الله عنها: قال صلى الله عليه وسلم: فإذا رأيت الذين يتبعون ما تشابه منه فأولئك سمى الله فاحذروهم. Enyi waja wa Allah, na kuhusieni kama ninavyopasa kuhusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah subhanahu, kwani hakika kumcha yeye ni njia ambayo inawafikisha watu kwake yeye Allah subhanahu, kadhalika na katika pepo yake, kwa sababu fa innal jannata uiddat lilmuttaqin, pepo imeandaliwa kwa ajili ya wale waliokuwa wachaji. Tumeanza khutba hii na hadithi ambayo ameipokea Imam al-Bukhari na Muslim, hadithi ya Ummu al-Mu'minin Aisha radhiyallahu ta'ala anha, asema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameisoma aya hii katika sura Al-Imran, huwa alladhi anzala alayka al-kitaba, yeye Allah ambaye ameteremsha kwako kitabu. Katika kitabu hicho kuna aya ambazo zilizokuwa muhkamat, minhu ayatun muhkamatun ay wadihatu dalala, Kuna aya ambazo ni muhkamat, dalili zake ziko wazi, wengi katika watu wanafahamu, ama watu wote wanafahamu, mpaka makafiri zikisomwa aya hizo wao wanafahamu kwamba hapa Muhammad anatukataza kuabudia masanamu na tuzitakase ibada zote kwa Mola mmoja mwenye kustahiki kuabudiwa. Hatta qalu aja'ala al-alihata ilahan wahida, hivi Muhammad amewafanya wenye kustahiki kuabudiwa wote, mwenye kustahiki kuabudiwa ni mmoja. Aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab, hakika jambo hili ni jambo ambalo lenye kushangaliwa, lenye kuonekana ajabu. Kwa nini wanasema haya? Wanafahamu Qur'an na Sunna iko wazi katika kukataza shirki, kadhalika na kuamrisha tauhid. Kwa hiyo minhu ayatun muhkamat hunna ummul kitab, aya hizo ndiyo msingi wa kitabu, ndiyo asili ambayo inarejelewa katika mambo, katika hukumu za dini, katika hukumu za sheria. Na hiyo ndio sehemu kubwa ya Qur'an imekuja katika hali hiyo hapo. Kisha Allah akasema wa ukharu mutashabihat, na kuna aya nyingine ambazo dalili zake haziko wazi. Fa amma alladhina fi qulubihim zayghun, ama wale ambao ndani ya nyoyo zao kuna kupotoka, kuna upotevu, fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtighaa alfitnati wa ibtighaa ta'wili, ama wale ambao katika nyoyo zao kuna kupotea, wanafuata zile ambazo dalili yake haziko wazi, wanaacha zile ambazo dalili yake iko wazi. Lengo lao ni kitu gani? Ni kutafuta fitna, kuwafitinisha watu na dini yao, kuwafitinisha watu na Mola wao, kadhalika na kutafuta taawili yake, ili wazipondoshe aya wazipeleke kwenye yale ambayo yanatamaniwa na nafsi zao. Ibtighaa alfitnati wa ibtighaa ta'wili wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah, hakuna ambaye anajua ta'wili yake isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Warasikhuna fil ilm, na wale ambao wamezama kwenye ilmu. Wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah, na hakuna ambaye anajua ta'wili yake isipokuwa Allah. Warasikhuna fil ilmi yaqulun, na wale waliozama kwenye ilmu wanasema amanna bih, sisi tumeziamini aya hizo. Kullu min inda rabbina, zote zatoka kwa Mola wetu. Wama yadhakkaru illa ulul albab, hakuna ambaye anakumbuka hayo isipokuwa ni wale ambao waliokuwa na akili. Wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilm. Wanawachuoni wanapita kwa tafsiri zote mbili, wakawaingiza arrasikhuna fil ilm kwamba nao ni katika wale ambao wanazifahamu zile ayatu mushtabihat, aya ambazo haziko wazi dalili yake, kwani wao huzichukua aya hizi wakazipeleka katika muhkamat ili wapate jawabu lake na maelezo ambayo yamenyooka, tofauti na wale ambao katika nyoyo zao wao kuna kupotea, wao hutaka kuzigonganisha aya na aya, aya na aya, ili kwa ajili ya kuleta shukuk, shaka kwa watu wale ambao wana nyoyo zenye maradhi, wale ambao wana nyoyo ambazo zilizokuwa dhaifu. Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, baada ya maelezo ya Mtume, baada ya kusoma aya hii, qala Rasulullah, fa idha ra'aita alladhina yattabi'una ma tashabaha minhu, utakapoona wale ambao wanafuata zile ambazo dalili yake haziko wazi, fa ulaika samma Allahu fahdharuhum, hao ndio wale ambao Allah amewataja, basi hao nyinyi tahadharini nao. Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala akasema katika hadithi hii, tahdhiru min mukhalatati ahli al-zayg wal bid'ah, kuna kutahadharishwa watu ambao waliokuwa wapotevu, kadhalika na watu wenye kufuata matamanio. Waman yatba'u al-mushkilati lilfitnati, kadhalika na yule ambaye anafuata mambo ambayo hayako wazi, lengo lake ni kuleta fitna, kuwafitinisha watu na dini yao, kuwafitinisha watu na kitabu chao, kitabu cha Mola wao, kadhalika na sunna za mtume wao.
Fa amma man sa'ala amma ashkala alayhi, fa amma man sa'ala amma ashkala alayhi minha lilistirshad والتلطف في ذلك فلا بأس عليه وجوابه واجب. Ama yule ambaye atakayekuwa anauliza katika kile ambacho kimemtatiza yeye katika hizi aya, afahamu, akarudi kwa wanawachuoni kama Allah alivyosema, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Akauliza ili apate kujua swali ambalo anataka mwongozo, tena akatumia katika njia iliyokuwa ya upole, hakuna ubaya kwake yeye, bali kujibiwa kwake ni jambo la wajibu. Thumma qala fa amma al-awwal fala yujabu anhu, fa amma al-awwal fala yujabu bal yusjaru wa yu'azzaru. Ama yule wa mwanzo ambaye yasalu yattabi'u al-mushkilat lilfitna, huyu yeye anakuwa yusjaru wa yu'azzaru, huyu anagombezwa, kadhalika vile vile anafanyiwa ta'zir, kama azzara Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu Sabigha ibn Isl hina kana yatatabba'u almutashabiha, kama alivyomfanyia ta'zir Umar radiyallahu ta'ala anhu kumfanyia Sabigha ibn Isl wakati alipokuwa anafuatilia zile aya ambazo dalili zake haziko wazi, akipita katika mujtamaa ya watu, katika majalis za watu, halafu analeta masala ambayo yanaleta tashwishi, yanaleta shukuki kwa watu. Anauliza, ma maana hadha, ma maana hadhihi alaya, aya hii ina maana gani, aya hii ina maana gani, kwa ajili ya kutaka kuleta fitna. Hatta balagha Umar radhiyallahu ta'ala anhu, habari ikaenda mpaka ikamfikia Umar. Alipomfikia Umar akamwandalia bakora, halafu akawa anamwambia, sami'tu annaka taqulu fi almushtabihat wa tas'al, nimekusikia kwamba wewe ukisema na ukiuliza kuhusu aya ambazo haziko wazi ndani ya kitabu cha Allah. Qala na'am. Fadarabahu radhiyallahu ta'ala anhu, akamtandika bakora, ikisha akamuhamisha mpaka Iraq, na akamwamrisha kiongozi wa Iraq kwamba mtu huyu ahamwe wala watu wasiseme naye. Ikachukua miaka mpaka alipokufa Umar, watu waovu, watu wenye tabia mbaya wakamfuata, wakamwambia, mata Umar radhiyallahu ta'ala anhu falana waqtuk, amekufa Umar, raza Allah ziwe juu yako, sasa ni wakati wako. Akasema la nafaatni mau'idhatu Abdi Saleh, akasema hapana, yamenifaa mimi mawaidha ya mja mwema, akimkusudia Umar radhiyallahu ta'ala anhu na kichapo ambacho alimpiga yeye mpaka akamtoa damu. Na hii ndiyo fahamu ya masahaba radhiyallahu ta'ala anhum ya kufahamu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa idha ra'aiti, wa fi riwaya fa idha ra'aytum alladhina yattabi'una ma tashabaha minhu fa ulaika alladhina samma Allahu fahdharuhum. Umar radhiyallahu ta'ala anhu akatahadharisha watu kama hawa, na mlango huu ukawa umefungwa katika zama zake. Watu ambao fi qulubihim zayghun, fi qulubihim zayghun min ahli al-batil wal bid'ah, hawakuweza kusimama na kuleta vitu kama hivi kwa ajili ya kuleta farqa katika umma. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala fi Majmu' al-Fatawa, katika kuzungumzia watu wa bid'a na yale ambayo waliokuwa nayo, akasema wa mathalu a'immati ahli al-bid'ah min ahli al-maqalat al-mukhalafati lilkitabi wa sunnah wal-ibadat al-mukhalafati lilkitabi wa sunnah, fa inna bayana halihim wa tahdhira al-ummati minhum wajibun biittifaqi al-muslimin. Akasema na mfano wa aimma, mfano wa maimamu, mfano wa viongozi wa nani, wa bid'a, wa ahli al-maqalat, watu wa bid'a na wale wenye maneno ambayo ni ya bid'a, katika bid'a za itikadi, katika Jahmiya, Qadariya, Arrafidha na wengineo katika wao, namna walivyokuja na wakaufarikisha umma. Yeye akasema mfano wa maneno ya mfano wa maimamu kama hawa, maqalat almukhalafati lilkitabi wa sunna walibadat almukhalafati lilkitabi wa sunna, Kadhalika na ibada zile ambazo zinakwenda kinyume na kitabu na sunna. Fa inna bayana halihim wa tahdhira al-ummati minhum wajibun biittifaqi al-muslimin, hakika kubainisha hali zao kadhalika na kuitahadharisha umma kuhusu wao ni jambo la wajibu kwa makubaliano ya Waislamu. Hatta qila lilimami Ahmad rahimahullahu ta'ala, arrajulu yasumu wa yusalli wa ya'takif ahabbu ilayka au alladhi yatakallamu fi ahli albid'ah. Mpaka pakasema kuambiwa Imamu Ahmad, mtu ambaye anafunga, anasimama kwa kusali na anakaa i'tikaf, je, mtu huyu anapendwa zaidi kwako wewe au kuliko yule ambaye anawazungumza watu wa bid'a? Faqala rahimahullahu ta'ala, fa in qama wa salla wa'takafa fa innama huwa li nafsihi, ikiwa huyu atasimama akasali na akakaa i'tikaf, huyu si vinginevyo, haya anayofanya ni kwa ajili ya nafsi yake. Lakini wa in takallama fi ahli albid'a fa innama huwa lilmuslimin hadha afdalun, akiwa atasimama aanze kuwazungumza watu wa bid'a, basi huyu si vinginevyo analolifanya hili ni kwa ajili ya Waislamu, na hakika jambo hilo ni jambo ambalo lilikuwa bora zaidi. Baada ya kunukuu maneno haya, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akasema fabayyana anna an-naf'a hadha, akabainisha au amebainisha rahimahullah, yani al-Imam Ahmad, fabayyana anna naf'a hadha amatun lilmuslimin fi dinihim, amebainisha al-Imam Ahmad hakika manufaa ya hili lipi la watu kuanza kutahadharishwa juu ya watu wa bid'a, wakasimama wale ambao waliokuwa wana uwezo katika kulizungumza hilo. Jambo hili lina manufaa kwa Waislamu wote ndani ya dini yao. Tena akasema min jinsi ljihadi fi sabilillah, lina namna moja na mfano mmoja, nalo ni katika aina ya jihadi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna tathhira sabilillah wa dinihi wa minhajihi wa shir'atihi wa daf'i udwan ahli zayghi, hakika kuitakasa njia ya Allah na dini yake na mwenendo wake na sheria yake, kadhalika na kuwazuia watu wapotevu, wa daf'i ahli zayghi wa udwanihim, kadhalika na uadui wao, ni faradhun ala alkifaya biittifaqi almuslimin. Hiyo ni faradhi ambayo ni yenye kutosheleza kwa makubaliano ya Waislamu wote, kwamba wakisimama baadhi ya watu, wengine wataanguka katika makosa, kwa sababu hili linaingia katika al-amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar. Akasema maneno hayo al-Imam Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Kisha akasema walaula man yuqimuhu Allah, lau kwamba hakuna yule ambaye Allah atamsimamisha, lidaf'i darari haula, kwa ajili ya kuzuia madhara ya watu hawa, la fasada ad-dinu wa kana fasaduhu a'zama min fasadi istilai al-adui min ahli al-harb. Haya ni maneno yaliyokuwa makubwa. Anasema lau kwamba Allah asingewasimamisha wale ambao watakuja kuzuia madhara ya watu wa bid'a, madhara ya watu waovu ambao wao wanajinasibisha katika dini, lakini lengo lao ni kuwapoteza watu katika njia iliyokuwa ya sawa, ambao ni junudu Iblis. Lau kwamba Allah subhanahu wa ta'ala asingewasimamisha watu ambao kuja kuzuia madhara ya watu hawa, basi pangepatikana ufisadi katika dini, tena ufisadi wake maharibiko yake yangekuwa makubwa zaidi kuliko maharibiko yanayoletwa na maadui katika wale watu ambao wanapiga vita, kupiga vita dini ya Uislamu. Wa kana fasaduhu a'zama min fasadi istilai al-adui, hakika umekuwa ufisadi wao ni mkubwa zaidi kuliko ufisadi wa utawala wa maadui min ahli al-harbi, fa inna haula, hakika hawa waliokuwa maadui, idha stawlaw lam yufsidu alquluba wama fiha min ad-dini illa tab'an, hakika maadui wa Kiislamu pale wanapotawala kuwatawala Waislamu hawazifisidi nyoyo na yale yaliyokuwemo ndani yake, na katika yale yaliyokuwemo ndani yake katika dini, isipokuwa hufuatilia baadaye. Wataanza na jambo lao la kutaka kuwatawala watu, halafu wataanza kuonyesha yale yaliyokuwa nayo, baadaye ndio wanaweza kuziharibu nyoyo za Waislamu.
Lakini mwanzo wanapoingia katika miji ya Waislamu, Waislamu huwa wanang'ang'ania dini yao na kuishikilia. Kwa hiyo hali huenda hivyo, baadaye huanza kuwaharibu Waislamu katika dini zao na katika nyoyo zao. Lakini hawa waliokuwa wapotevu hawa, wa amma ulaik fahum yufsiduna alquluba ibtidaan, hawa waliokuwa wapotevu mwanzo wanalolitaka ni kuzifisidi nyoyo za watu mwanzo kabisa, na ndio msingi wa dini yao. Aqulu ma tasma'una wastaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Faqad rawa al-Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala fi as-sahih عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم: ما من نبي بعث الله من أمة بعدي إلا كان له من أمته الحواريون وأصحاب يأخذون من سنته ويقتدون من أمره، ثم إنها خلف من بعدهم خلوف يقولون ما لا يفعلون ويفعلون ما لا يؤمرون، فمن جاهدهم بيده فهو مؤمن، ومن جاهدهم بلسانه فهو مؤمن، ومن جاهدهم بقلبه فهو مؤمن، وليس وراء ذلك من الإيمان، وليس وراء ذلك من الإيمان حبة خردل. Al-Imam Al-Bukhari rahimahullah amepokea hadithi hii kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna mtume yeyote ambaye Allah alimtuma kabla yangu, ma min nabiyyin ba'athahu Allah min ummatin qabli illa kana lahu min ummatihi alhawariyun, isipokuwa mtume huyo alikuwa nao katika umma wake wale wafuasi wake, masahaba wake, vipenzi vyake, wa ashabun ya'khudhuna min sunnatihi, na alikuwa na masahaba ambao wanazishika katika sunna zake, wayaktaduna min amrihi, na wanaiga katika maamrisho yake, ile wanachosema wao ndio wanachofanya. Mfano wa hayo ni yale aliyofanya Umar wa Sabighi ibn Islim katika yale ambayo alikuwa anayaleta katika mujtama wa Kiislamu, akasema thumma innaha takhlufu min ba'dihim khulufun, ikisha hakika ya mambo panachipukia panatokezea baada ya hao chipukizi wabaya. Kazi yao wao yaquluna ma la yafalun, wanasema wasiyoyatenda, wayafaluna ma la yu'marun, wanatenda yale ambayo hawakuamrishwa. Faman jahadahum biyadihi fahuwa mu'minun, atakayewapinga wao kwa mkono wake huyo ni mu'min wa kweli kweli, na yule atakayewapinga wao kwa kutumia ulimi wake akasema yeye, huyo naye ni katika mu'min, na yule atakayewapinga wao kwa kutumia moyo wake akachukia, huyo ni katika mu'min. Hakuna kinyume ya hilo katika imani hata punje ya khardal. Ina maana huyo ni mtu aliyekuwa dhaifu mno katika imani, na hiyo ni dalili kubwa ya kwamba watu wa bid'a katika bid'a zote mbili, min ahli almaqalat almukhalafati lilkitabi wa sunna walibadati almukhalafati lilkitabi wa sunna, wale ambao wana itikadi wana bid'a katika itikadi na wale ambao wana bid'a katika matendo, kazi yao ni ile ile, yaquluna ma la yafalun wa yafaluna ma la yu'marun. Huu ndio msingi wa dini yao. Yale wanayoyasema sio walioamrishwa, itikadi zao, ibada zao, imani zao, dini yao, mwenendo wao sio yale aliyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, yakiwa yana asili katika nusus, basi namna ya kuyatabikisha na kuendea yanatokana na mawazo yao, akili zao, fikra zao. Kadhalika katika ibada, imani, ibada, itikadi, katika furuu, yale wanayoyafanya sio yale walioambiwa, kadhalika wanaoyasema sio yale ambayo walioamrishwa. Hawa ni watu waliokuwa waovu. Kwa Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, atakayewapinga kwa kutumia mkono wake, kwa kutumia ulimi wake, au akawa ni mwenye kuchukia, Atachukiaje? Ni lazima akae asome, ayajue makalati yao, azijue ibadati zao. Hapa inaonyesha kwamba dawatu ahli sunnati wal jamaa imejengewa katika ilmu. Elimu ndio ambayo itakuja kujulisha baina ya haki na batil, baina ya ukweli na uongo, baina ya mtu wa sawa na mtu asiyekuwa wa sawa. Ahli sunna ni watu ambao wanaunasihi umma huu kwa sababu ya kile ambacho wameshikamana nacho kutokana na kitabu cha Allah, kadhalika na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah akasema maneno mengine katika mlango huu katika Majmui Fatawa, yale maneno ya mwanzo kadhalika na maneno haya ya pili: wayajibu uqubatu kulli man intasaba ilayhim au dhabba anhum au athna alayhim au azzama kutubahum, inawajibika kumwadhibu ima kwa mkono kwa yule aliyekuwa na sulta, aliyekuwa na utawala kama Umar, au kumwadhibu kwa kutumia mdomo kwa yule ambaye aliyekuwa na bayani, anajua bidaa yake ni katika kuamrisha mema na kukataza maovu, au kwa kumchukia baada ya kumnasihi na ukamuhama. Hii ni adhabu ambayo wanaadhibiwa nayo watu wa batil. Kwa hiyo inawajibika, wayajibu uqubatu kullu man intasaba ilayhim, inawajibika kuadhibiwa kila yule ambaye aliyejinasibisha na wao, au dhabba anhum, au akawatetea wao, au athna alaihim, au akawa anawasifia wao, au adhama kutubahum, au akawa anaviadhimisha vitabu vyao, ima ni katika tafsiri, ima ni katika aqida, ima ni katika ibadat, ni katika fiqh. Akaacha vitabu vya sawa, ikawa anavisifia vitabu vyao na kuviadhimisha, yeye akawa ndiye mfundishaji, na ikawa hali ya kuwa aimmatu ahli sunnati wal jamaa wametahadharisha na jambo hilo. Au adhama kutubahum, au akawa ni mwenye kuviadhimisha vitabu vyao. Isitoshi, ikawa vile vile au urifa bimusaadatihim wa muawanatihim, akawa ni mwenye kutambulikana kwamba yeye anawasaidia na kuwapa msaada wao, au akhadha ya'tadhiru lahum, au akawa yeye anawapa udhuru wanaposimama watu wa haki na wakawaadhibu wao, wakaishika ile manhaji ya Ahlusunna wal Jamaa kuanzia kutoka kwa masahaba, yeye anaanza kuwapa nyudhuru na kuanza kuwatetea watu hao. Anasema bianna hadha alkalama la yudra ma hu, maneno haya yanayosemwa na wanawachuoni, katika jarh wa ta'dil hayafahamiki kwa watu wa kawaida, hayafahamiki ni makusudio yake. Ina maana haya yasisomwe wala wasiambiwe watu. Huyu ni katika yule ambaye anawapa udhuru watu hao. Au man qala innahu sannafa hadha alkitab wa amthalu min hadhihi almaadhir, au yule ambaye anasema mimi ndio niliyetunga kitabu hichi. Wajibu wa Ahlusunna, kwa sababu kitabu hakiko sawa, ni kutahadharishwa na kubainishwa uovu wake, kadhalika na kutahadharishwa watu pamoja na yeye, kadhalika na mfano wa nyudhuru kama hizi. Lazima Ahlusunna wal Jamaa wao wasimame katika hilo. Wa amthalu hadhihi at-ta'dhirat qala rahimahullah allati la yaquluha illa mubtadi'un au munafiqun, maneno ambayo hawawezi kuyasema isipokuwa ni mtu wa bid'a au mtu ambaye ni mtu aliyekuwa mnafiki. Thumma rahimahullah akamalizia maneno yake akasema, watajibu uqubatu kulli man arafa halahum, na vile vile inawajibika kumpa adhabu kila yule ambaye anafahamu hali za watu wa bid'a, lakini walam yuawinu ala alqiyami alaihim, hakuwasaidia watu katika kusimama dhidi ya watu wa bid'a. Afahamu kwamba hawa ni watu waovu, lakini yeye amenyamaza kimya, na wakisimama watu wa sawasawa kuwajibu wale, yeye hawasaidii hao, na yeye ataingia katika watu hawa. Fa inna alqiyama ala haula min a'zami alwajibat, kwa sababu kusimama dhidi ya watu hawa ni katika wajibu ambao uliokuwa mkubwa. Ibadallah, haya tuliyotaja yanaingia min usuli ahli sunnati wal jamaa fi tahdhiri ahli al-zayg wa ahli al-ahwa min ahli al-bid'ah. Inaingia ni katika msingi wa ahli sunna wal jamaa katika kuwatahadharisha na kuwabainisha watu waliokuwa wapotevu katika watu wa bid'ah. Huu ni msingi katika msingi wao. Kadhalika msingi huu unapelekea msingi mwingine, wa huwa tamassuku bilkitabi wa sunna, Wama kana alayhi salafu hadhihi al-umma, kushikamana na kitabu na sunna na yale ambayo waliokuwa nayo wale wema waliotangulia. Pakishikwa haya, watu wakayasoma haya wakayaelewa, watu wa bid'a zitafahamika bid'a zao, na kadhalika watu hawa watapata adhabu, kwa sababu watu hawatashughulikia, hawatawajali, kadhalika watawagomea na kuwatenga. Lakini watu wasiposimama katika kukifahamu kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaacha kusimama katika kuamrisha mema na kukataza maovu. Katika mema ni kuwaamrisha watu na kuwaelekeza katika kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia, na kukataza maovu yanaingia katika vile vile kukataza bid'a, kwa sababu bid'a ndio asili ya maovu mengine ambayo yanazagaa katika miji. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.